Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumpongeza bibie Kajala Masanja na mtoto wake Paula. Hii ni baada ya kuondoka kwenye maisha ya Harmonize bana na kumwacha na madeni. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kauli ambayo ameizungumza bibie Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter kumpongeza bibie Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula kwa kumwacha Harmonize na madeni. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunukuu hiki ambacho nimekizungumza hapa hivi sasa bana. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kukiandika stories kimhusu mzee mzima Harmonize bana kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 300 na benki ya CRDB. Hii ni baada ya Harmonize bana kukopa shilingi milioni 300 hizo kwa ajili ya kumnunulia gari bibie, hapa namzungumzia Kajala Masanja. Nikukumbushe tu kidogo ya kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa na mahusiano na bibie Kajala Masanja, na wakati wapo katika mahusiano inaonekana kwamba Kajala Masanja kama vile alimind hivi kuna vitu ambavyo Harmonize alikuwa aende naye sawa, na kufikia hatua bibie Kajala Masanja kuja kwa mitandao ya kijamii na kuzungumza kusema kwamba ameachana na Harmonize na sasa alikuwa akiishi maisha yake. Sasa tukaona Harmonize alikuwa akiteseka sana kwa sababu alikuwa akimpenda sana bibie Kajala Masanja, baada ya kutengeneza mazingira ya kumwomba msamaha Kajala Masanja kusema kwamba amsamehe, mpaka kufika mbali zaidi Harmonize alimuonesha utupu wake mtoto wa Kajala, hapa namzungumzia mwanadada Paula, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba nimefanya hivyo ili kutengeneza mazingira ya kumtaka Kajala ili arudi maishani mwangu, sababu ukweli ni kwamba nampenda Kajala siku zote. Sasa baada ya kuyafanya hayo bana, tukaona kwamba bibie Kajala Masanja kama vile alitengeneza mazingira ya kumind Harmonize, kama anampenda kwa nini amuoneshe utupu wake mtoto wake, na kufika mbali zaidi Paula kusema kwamba Harmonize alikuwa akifanya hivi kwa maana kwamba alikuwa akimtaka Paula, kwa maana kwamba mtoto wa bibie Kajala Masanja. Mambo alikuwa mengi sana, nadhani ulisikiliza historia ambayo ilikuwa ikitrend kwa mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ambayo nimekusogezea hapo kuhusu bibie Kajala Masanja pamoja na mzee mzima Harmonize. Mambo alikuwa mengi sana ambayo kufikia hatua bibie Kajala Masanja alimpa condition mzee mzima Harmonize kwamba ili aweze kurudi kwenye maisha ya Harmonize, Harmonize inatakiwa amnunulie gari aina ya Range bibie Kajala. Sasa Harmonize bwana kiukweli alikuwa akimpenda sana bibie Kajala Masanja. Kitu cha namna hii ambacho alikizungumza Kajala Masanja akikuwa na ugumu wote kwa mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni kwamba aliingia ubia na CRDB kwa kukopa shilingi milioni 300 ili aweze kumnunulia gari aina ya Range bibie Kajala Masanja. Tena sio Range moja, alimnunulia Range mbili kama unakumbuka, kwa maana kwamba alimnunulia Range yenye rangi nyeusi, lakini pia Range yenye rangi nyeupe, kwa maana kwamba kuonesha namna ambavyo anamuomba msamaha bibie Kajala Masanja. Kweli ni kwamba baada ya Kajala Masanja kumuona Harmonize amemnunulia hizo gari, Kajala alichokifanya ni kwamba alimsamehe Harmonize na walirudisha mahusiano yao, na mahusiano yao yalikuwa akifana kweli kweli mpaka kufikia mbali zaidi Harmonize alimpa umeneja bibie Kajala Masanja kuimiliki record label yake ya Konde Music World. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kipindi hicho. Sasa baada ya hicho ambacho nimekusogezea kumuhusu Paula, amini kuhusu Kajala Masanja pamoja na mwanae Paula, waliporudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize, kitu ambacho kwa kiendelea ni kwamba Harmonize bana alimuingiza bibie Kajala Masanja kwenye ubia huu ambao alichukua ile pesa kutoka kwa CRDB bila kumwambia kwamba alikopa pesa kutoka kwa CRDB, ila alichomfanya Harmonize bibie Kajala Masanja ni kwamba alimwambia kwamba wanatangaza hiyo CRDB kwa maana kwamba wawe ma brand ambassador, na tuliona picha zilikuwa zikitembea sana kumuona bibie Kajala Masanja akiwa na Harmonize wakiwa kama maambasada wa CRDB. Kumbe Harmonize alikuwa akimficha bibie Kajala Masanja asimwambia kwamba alikopa pesa CRDB ili aweze kuendesha amini kumnunulia hizo gari ambazo alimpatia bibie Kajala Masanja. Kumbe Kajala alikuwa akifanya kazi na Harmonize huko CRDB bila yeye mwenyewe kufahamu ile mikataba ambayo Harmonize amesaini na CRDB. Sasa baada ya mambo kuwa mengi, waligombana Harmonize na bibie Kajala Masanja na kila mtu aliishi maisha yake. Tukaona wakagawana zile range, kwa maana kwamba Harmonize alibaki na range moja na bibie Kajala Masanja aliondoka na range moja, na kila mtu aliishi maisha yake, na watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba kumbe Kajala Masanja alirudi kwenye maisha ya Harmonize ili kumfilisi na nini, kwa sababu tokea Kajala Masanja aliondoka kwenye maisha ya Harmonize. Harmonize aliumba sana kiuchumi mpaka kufikia hatua wasanii wake kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide walitawanyika, kwa maana kwamba aliondoka kumwacha Harmonize, na ukweli ni kwamba Harmonize aliumba kweli kweli kiuchumi, na mpaka hivi sasa bwana Harmonize sio yule ambaye tulimzoea kipindi kile, kwa sababu Harmonize alikuwa na mawe kinoma noma, lakini kwa sasa hivi Harmonize kama vile kidogo hivi ameyumba tokea aondoke bibie Kajala Masanja. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute, tumeona siku ya jana sasa CRDB Bank bwana walitangaza kusema kwamba wanamdai Harmonize kiasi cha shilingi milioni 300, kwa maana kwamba hicho kiasi cha pesa Harmonize alienda kukikopa kwa ajili ya manufaa yake binafsi, kwa maana kwamba kumbe alichukua ile hela kwa ajili ya kwenda kununua hizi range kama nilivyokuambia hapo, kwa maana kwamba kila range moja alinunua kwa thamani ya shilingi 150 milioni, kwa maana kwamba range mbili alinunua shilingi milioni 300 na kumkabidhi bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo CRDB baada ya kufika hapo akatangaza kusema kwamba wanamburuza mahakamani Harmonize, na kweli ni kwamba walimpeleka Harmonize mahakamani na ilionekana kwamba Harmonize alishindwa hiyo kesi na siku ya jana Harmonize aliamriwa alipe CRDB shilingi milioni 300 ambazo amekuwa akidaiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii na watu kuzungumza mengi juu hiki ambacho nimekusogezea. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute, tunaona bibie Mange Kimambi bana all the way from Marekani alilipongeza hili na kusema kwamba na kupongeza shoga yangu Kajala Masanja, tena ungepata muda uje huku Marekani tugonge cheers kwa pamoja, kwa sababu kitendo cha kuondoka kwa Harmonize na kumwacha na madeni ni jambo zuri na nimefurahi kweli kweli, kwa sababu Harmonize amekuwa akiendekeza sana mahusiano hivi sasa mahusiano yamekuwa akimvuruga kweli kweli, kwa maana kwamba anashindwa kuendekeza kazi ambazo anafanya, badala yake anaendekeza mapenzi. Kweli ni kwamba Harmonize ni limbukeni wa mapenzi. Kajala na mwanao Paula nawapongeza kwa hiyo ambacho mmekifanya. Huyu mtu ni wa kumchuna tu siku zote, tena bado na Posh Queen. Sasa Posh Queen, ninachokuomba umfilisi kabisa huyo mtu arudi kwao huko Chitoholi, mami ni Mtwara huko. Ni kauli ambayo amezungumza bibie Mange Kimambi bwana kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, akilizungumzia hili swala na kumpongeza bibie Kajala Masanja na mtoto wake Paula kwa hiki ambacho amekifanya cha kumfilisi mzee mzima Harmonize na kumwacha na madeni. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bwana Harmonize ameambiwa kwamba alipe hizo pesa CRDB, kwa maana kwamba ailipe CRDB hizo pesa ambazo yeye alizichukua kwa ajili ya manufaa yake binafsi, alafu baadaye ameanza kuwazungusha hawa CRDB bila kutengeneza mazingira ya matangazo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimekusogezea, una nini cha kuzungumza wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unasema kwamba Harmonize anastahili kulipa hizi pesa au inatakiwa Harmonize waungane na Kajala kwa sababu walikula wote hizi pesa ili waweze kuilipa CRDB Bank? Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapo Bio Media. Ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Hivyo basi kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Ulikuwa nami mwanzo watufikia. This is the voice of Arogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.